DW Habari za Afrika.
Dakar. Mgombea wa chama tawala nchini Senegal Amadou Ba hii leo ametambua ushindi wa mgombea wa chama cha upinzani Bassirou Diomaye Faye katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais na kutoa pongezi zake. Katika taarifa iliyotolewa muda mfupi uliopita, Ba amesema kwa kuzingatia mwelekeo wa matokeo ya uchaguzi wa urais na wakati wakisubiri tangazo rasmi, anampongeza Faye kwa ushindi wake katika duru ya kwanza. Wafuasi wa Faye mapema leo walianza kusherehekea katika barabara za mji mkuu Senegal, Dakar, mara baada ya vyombo vya habari vya ndani vilipoanza kutangaza kuhesabu kura kutoka kwenye vituo vya kupigia kura. Faye ameahidi mabadiliko makubwa nchini Senegal na kugawa upya rasilimali za taifa hilo kwa usawa. Kadumba. Jeshi na maafisa wa serikali nchini Nigeria wamesema zaidi ya watoto 130 waliotekwa nyara zaidi ya wiki mbili zilizopita kutoka kwenye shule yao katika jimbo la kaskazini magharibi la Kaduna nchini Nigeria wameokolewa hapo jana Jumapili na wanapata usaidizi wa kisaikolojia kabla ya kukabidhiwa kwa familia zao. Gavana wa Kaduna Uba Sani ameviambia vyombo vya habari vya ndani kwamba ni vijana 137 walitekwa nyara wakati watu wenye silaha wanaoendesha pikipiki walipovamia shule ya Kuriga mnamo Machi 7. Msemaji wa jeshi la Nigeria Meja Jenerali Edward Buba amesema katika watoto hao 137 waliookolewa katika jimbo la Zamfara, eneo lenye sifa za matukio ya utekaji nyara na ambalo liko umbali wa zaidi ya kilomita 200 kutoka shuleni kwao. Mogadishu. Shirika la ujasusi la Somalia limesema watuhumiwa 16 wa shambulio dhidi ya hoteli maarufu ya SYL katika mji mkuu Mogadishu lililofanywa siku 10 zilizopita wamekamatwa. Shirika hilo limetoa taarifa kupitia kurasa wake wa kijamii wa X kuwa hatua ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao imefikiwa baada ya uchunguzi wa kina. Limeongeza kuwa kati waliokamatwa ni pamoja na mshukiwa mkuu aliyeratibu shambulio hilo Abdul Nasir Dahir Nur. Itakumbukwa kuwa Machi 14 watu watatu waliuawa baada ya wanamgambo wa kundi lenye itikadi kali la Al-Shabab kuivamia hoteli hiyo iliyo karibu na kasri la rais lenye ulinzi mkubwa. Mhusika mkuu wa tukio hilo Nur anatuhumiwa kwa kuratibu upatikanaji wa magari yaliyotumika kwenye shambulio hilo, wakati watuhumiwa wengine wanne ni watu ambao majina yao yalitumiwa kuyasajili magari hayo. Hoteli hiyo imewahi kushambuliwa mara kadhaa katika kipindi cha nyuma na serikali imekuwa ikikosolewa kwa shambulio la hivi karibuni kwa kuwa hoteli hiyo ipo katika eneo lenye ulinzi mkali. Lilongwe. Malawi imetangaza hali ya dharura kutokana na ukame uliokumba wilaya 23 kati ya 28 za nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Rais Lazarus Chakwera amesema nchi hiyo inahitaji kwa dharura msaada wa kibinadamu wa zaidi ya dola milioni 200 chini ya mwezi mmoja tu baada ya nchi jirani ya Zambia pia kutoa wito wa msaada. Malawi inakuwa nchi ya hivi karibuni katika eneo la kusini mwa Afrika ambayo mgao wake wa chakula umeathirika kutokana na hali ya kiangazi. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema karibu watu milioni 50 katika maeneo ya kusini na Afrika ya Kati wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.